Haleluya, haleluya. Asante tena ndugu watazamaji, ni wakati mwingine tena tunakuja na kitu kinasema njia zako zikimpendeza Mungu, Mungu atakupeleka kwenye bandari uliyoitamani. Njia zako zikimfurahisha Mungu, Mungu akafurahi na mwenendo wako, anasema atakufikisha kwenye bandari uliyoitamani. Anapozungumza habari ya bandari uliyoitamani, ni kama tuko kwenye dunia. Dunia inafananishwa na kama tuko katikati ya bahari, lakini kila mtu anatamani kwenda mahali fulani. Hayo inaweza kuwa ni maono yako, inaweza kuwa kuna ndoto unaziota unatamani kuwa mahali fulani fulani. Wengine wana ndoto za kufika chuo kikuu, wengine wana ndoto za kuwa milionea, wengine wana ndoto za kuwa na pesa, biashara kubwa, miradi, vitu mbalimbali. Lakini kuna kitu mtu anakitamani. Sasa Mungu anasema kama njia zako zikimpendeza, anasema atakufikisha kwenye bandari uliyoitamani. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani twende pamoja nami katika kitabu cha Zaburi ya 107, Zaburi ya 107. Nitasoma kama ilivyoandikwa, Zaburi ya 107 mstari ule wa 29. Anasema, hutuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Anasema ndipo alipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kila mtu anakuwa na vision, anakuwa na ndoto na maono yake binafsi, anatamani kufika mahali. Lakini utaishia kutamani kwamba natamani Mungu angenisaidia hivi, natamani Mungu angeniona nifike mahali napotamani kufika. Wengine tayari Mungu ameanza kuwaonyesha kupitia ndoto, kupitia maono, anawasemesha. Wengine mpaka nabii, mmeshatabiriwa nabii nyingi sana kwenye maisha yenu. Ni picha Mungu anaifunua akikuonyesha kesho yako vile itakavyokuwa. Na anakuonyesha hiyo kesho yako, hiyo hatima yako, ndio bandari yako ambayo Mungu anatamani akufikishe huko. Lakini unafikaje huko? Ni Mungu peke yake mwenye uwezo wa kukuvusha ukafika kwenye bandari uliyotamani, kwa sababu hapa katikati kutoka kwenye hatima yako na mahali ulipo, kulipo mahali ulipo wewe kwenda kwenye hatima, pana changamoto. Ni kama bahari, ni kama mawimbi, ni kama changamoto kubwa zitakuzonga ili usifike kwenye hatima yako. Ndio maana unaona kila mtu, kwa mfano mtu kama Yusufu, Mungu alimsemesha mapema sana akiwa kijana mdogo, alimuonyesha mahali anatakiwa kuwa, alimuonyesha kesho yake itakuwa vipi, alimpa picha mapema kabisa. Na kwa sababu Yusufu kwa hali ya uchanga na nini, alipoyapokea yale yalimpa furaha sana na yalimsisimua kiasi cha kwamba alikuwa hawezi kutulia. Yamkini alipokuwa wanakula na ndugu zake wakikaa, wanashangaa mtu anakula na tabasamu, anapokumbuka hizo ndoto zinamsisimua, anafika mahali anafurahi, zinamsisimua hizo ndoto. Akila chakula anafurahi, wanashangaa, bwana mdogo, mbona cheka? Anasema nafurahi kwa sababu ya hiyo bandari yangu naiendea, kesho yangu naiona kesho yangu ikiwa kubwa sana. Anaanza kuwasimulia vile Mungu amemuonyesha, anaelezea vile Mungu amemsemesha kwenye ndoto kwa habari ya kesho yake yenye heshima kuliko ndugu zake. Kesho yake itakuwa ya baraka, itakuwa na mtu mkubwa sana kesho. Ile ndoto zilikuwa zinamsisimua na yale maono yanamsisimua sana kiasi cha kwamba mpaka ndugu zake, Biblia inasema wakaacha kumtazama kama jana kama juzi. Wakaacha kumuona kama alivyokuwa anamuona mwanzo, kwa sababu ya ile misisimko aliyokuwa nayo kijana, kwa sababu Mungu alivyo anatusemesha wakati mwingine kwa njia hiyo, akitujulisha kesho yetu. Lakini hapa kwenye Zaburi anasema kama njia zako zikimfurahisha Mungu, anasema naahidi atakupeleka kwenye bandari uliyoitamani. Nadhani nazungumza na mtu mmoja hapa ambaye una maono yako. Kuna mahali labda ni mtumishi unatamani kuwa na huduma kubwa kesho. Unaziota hizo huduma, unaota kama na kanisa kubwa. Labda ni mtu fulani fulani unafanya kazi, lakini unaona kabisa mahali ulipo na ndoto ulionayo havifanani. Una ndoto kubwa kuliko kile unachokipata sasa. Kwenye ndoto unamiliki vitu vikubwa kuliko vile ulivyo navyo sasa mikononi, lakini kuna mahali tu nahisi kabisa bado hujafika. Kuna mahali unatamani kufika bado hujafika. Unatamani, unawiwa kabisa kwamba Mungu hata kesho angeweza kusukumia kwenye hiyo bandari mahali unatamani kufika. Lakini hapa mwandishi huyu anatuambia, anasema Mungu njia zako kama zitampendeza atakupeleka kwenye bandari uliyoitamani.
Sijajua unatamani kitu gani kwenye maisha yako na umestruggle kwa muda gani unatamani kufika mahali, lakini Mungu anasema atakusogeza mahali unapotaka kufika. Lakini kuna mazingira ya kumfanya Mungu asimame na wewe kwenye mazingira hayo magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mazingira ya kumfanya Mungu kwamba endelee kusimama na wewe kwenye hizo changamoto, kama ni mawimbi. Anasema akatuliza hayo mawimbi, yakatulia, kukawa shwari. Anasema kulipotulia, kulipokuwa shwari, wakafurahi. Na kulipotulia basi akasema ndo Mungu akawafikisha kwenye bandari walioitamani. Lakini kikubwa, kuna mambo machache ya kuangalia kwenye somo hili. Anasema Mungu cha kwanza anaanza kushughulika na mawimbi. Mawimbi ni nini? Anasema anashughulika na mawimbi ambayo anazuia usiende kwenye hatima yako. Kuna mawimbi yanainuka unapokuwa na wazo, unapokuwa na ndoto ya kufika mahali. Tunamwona Yusufu alikuwa na ndoto hizo mapema. Mungu amemsemesha, amemweleza mambo makubwa kesho kwamba atakuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini baada ya ujumbe tunaona maisha ya Yusufu, mawimbi yakaanza kuinuka. Tunaona ndugu zake adui akawatumia vibaya sana, wakaanza kumkasirikia Yusufu, wakaanza kutafuta mpaka kumuua. Maandiko yanasema iko siku akamtumbukiza mpaka kwenye kisima, akasema tunamwacha hapo, atafia hapo. Wako ambao walisema tumuue kabisa, wako ambao wakasema baadaye wakajadiliana, wakasema hapana, ngoja tumuuze. Wakachukua na pesa ndugu yao, wakamuuza ndugu yao kabisa wa damu. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo yote ni mawimbi ya kutafuta kuzima ndoto zako. Na nataka nikwambie, hutakuwa tu katika hali ya ndoto alafu mawimbi yasiinuke kukuzuia, mawimbi yasiinuke kukukatisha tamaa. Tunamuona hata Yesu Kristo. Maandiko yanasema alipokuwa ametoka kubatizwa, mbingu zimefunguka, sauti imesikia kutoka mbinguni, watu wote wamesikia pale. Anatangaza kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na baada ya taarifa hiyo tunaanza kuona sasa misukosuko, mawimbi yanainuka kutaka kumzima kabisa. Ikawa ni vita kubwa ndani ya siku 40. Biblia inasema akapelekwa nyikani kwenda kujaribiwa siku 40. Mawimbi yameinuka hata kumzima ndani ya hizo siku 40. Hazikuwa za kawaida, ni upepo, ni mawimbi ya kuzima ndoto. Na kwamba kwa sababu tu mbingu zimemkubali, mbingu zimemtangaza, mbingu zimemuonyesha hatima yake kwamba huyu ndiye anayependwa na Mungu, tunaona mawimbi yanaanza kuinuka kutaka kutafuta namna ya kumzima, namna ya kumuondoa ili hatima yake isitimie. Jina la Bwana libarikiwe. Nini nataka kusema nawe mtu wa Mungu? Najua umebeba vitu vingi sana maishani mwako. Umebeba vitu vingi sana moyoni mwangu, na kuna vitu Mungu amekusemesha, vitu vikubwa umevibeba. Na hivyo vitu ulivyovibeba, naamini kabisa hiyo ndio bandari yako Mungu anataka kukufikisha hapo. Lakini hutafika pale kilele mama, utafika pale kwa vita kubwa. Wachawi watainuka, mapepo yatainuka, mashetani yatainuka kuzuilia, hata mizimu yenyewe ya kwenu yatasimama kuweka ukuta kwamba unakwenda wapi, unakwenda wapi. Hakuna mmoja aliyewahi kufanya hayo unayofanya. Hakuna mmoja aliyewahi kumiliki unayotaka kumiliki. Hakuna mmoja kwetu aliwahi kufika elimu hiyo iliyofika wewe. Hakuna mmoja kwetu aliyewahi kupanda ndege. Hakuna mmoja kwetu aliyewahi kushika pesa unataka kushika. Hakuna mmoja kwetu aliyewahi kujenga majumba unataka kujenga. Yatasimama hayo maroho yote yapigane vita na wewe, yakuzuie tu kwamba usiende kufika mahali unataka kufika. Ya Bwana libarikiwe. Lakini yuko Mungu anayetuliza, atashughulika na hayo mawimbi. Habari njema ni hii kwamba yuko Mungu ambaye anasema atatuliza mawimbi. Anasema atanyamazisha na kuyatuliza hayo mawimbi ya kutakuwa shwari katika jina la Yesu Kristo. Nami nakutangazia kutakuwa shwari katika maisha yako, na tamani hiyo shwari ingie kwenye maisha yako. Mungu aingilie kati ya mawimbi yanayoinuka, anyamazishe na atulize hiyo mawimbi ambayo yanakuja kuzuia kesho yako, kuzuia utumishi wako, kuzuia baraka zako, kuzuia usifike mahali unatamani kufika. Nakumbuka Mungu siku moja akamwambia Ibrahimu, alimwambia ni Rutu, akasema inua macho yako mahali jicho lako litafika nitakupa. Ibrahimu akainua macho yake akasema kaona nyika. Lakini kuna mmoja naye akainua macho yake anaitwa Rutu, naye akaona Sodoma na Gomora. Na maandiko yanasema alipoona Sodoma na Gomora ikawa ni green kabisa nzuri, akasema nitakwenda kule. Ibrahimu bahati nzuri kwa sababu alitamka akasema, ukiangalia kulia nitaangalia kushoto, ukiangalia kaskazini nitaangalia kusini. Mahali alikotazama Rutu kukawa ni green nzuri sana, kunaitwa Sodoma na Gomora. Lakini mahali alipopatazama palikuwa ni green kwa macho, Lakini rohoni ni mahali ambapo pana roho machafu, ndipo nafikiri ni ikulu ya shetani, mahali watu wanakataa wanawake, wanafanya mambo ya ushoga. Haleluya. Na ulawiti. Ndo mji wa Sodoma na Gomora. Lakini ndo jicho la mtu limetazama kwenda kwenye ng'ambo ile. Ndo bandari ya mtu ikawa ni bandari ya Lutu. Anatamani kwenda kwenye bandari ya namna gani? Na leo nakuuliza, labda umeinua macho unatazama nini? Umeinua macho unaona nini? Unataka kwenda wapi? Unataka kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Maana lazima una uhakika kwamba unakokwenda ni mahali sahihi na ni mahali salama. Unaweza kuwa umeinua macho unaanza kutazama biashara za ukahaba. Unaanza kuinua macho unatazama mahali ambako Mungu hatahusika katika safari yako. Hatahusika Mungu kuzuia, kwa sababu umeinua macho baada ya kutazama mahali pazuri, unatazama mahali ambako hata Mungu hatakusaidia kupeleka kwenye ukahaba, akupeleke kwenye biashara za umalaya, akupeleke kwenye kahaba, kwenye hizo bandari za ushoga, ukaolewe mahali kule. Mungu hatasafiri na wewe katika mazingira yale. Mungu anahitaji uwe na maono mazuri, hata kama unaona nyika. Mungu ameahidi, anasema nyika ataigeuza nyika kuwa hiyo jangwa, atageuza jangwa itakuwa ni msitu mkubwa. Ataachilia chemchemi za maji katika jangwa, atapanda mielezi na atageuza hilo jangwa itakuwa ni msitu mkubwa. Na hiyo ni kazi ya Mungu. Hata kama pangekuwa patupu, anasema ule utupu atauondoa. Hata kama ingekuwa giza, giza naliondoa. Hata kama ingekuwa ukiwa, ukiwa atauondoa. Ndio alichokifanya katika sura ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Anasema mbingu, nchi ilikuwa ukiwa na tupu na giza. Mungu akaviharibu vyote, akaviondoa hivyo, giza akaliondoa, utupu akaondoa, akaleta vitu mahali pa utupu na ukiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nataka kusema nawe mtu wa Mungu kwamba yale unayotamani kuinua macho na kuyatazama, unaona nini? Na unatamani Mungu akusaidieje katika safari yako? Kama ni elimu ya kwenda mpaka chuo kikuu, huko ulikotazama, unataka nani akusaidie? Maana kote kuna vita. Unamhitaji Mungu kabla ya kuanza safari yako ya kufika kwenye hatima yako. Unamhitaji Mungu sana ili akusaidie kutuliza mawimbi. Hutakwenda mahali pale kukiwa na mawimbi, lazima Bwana ahusike kunyamazisha, kutuliza hayo mawimbi ili upate mahali pazuri pa kupita salama, uingie kwenye hatima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema atatuliza hayo mawimbi, atanyamazisha mawimbi yanayoinuka juu yako, atatuliza mawimbi ili uweze kufika kwenye hatima yako. Ataanza kunyamazisha kuanzia sasa, na akanyamazishe hayo mawimbi yanainuka pale kazini, na akanyamazishe hayo mawimbi yameanza kuinuka kwenye ndoa yako, na anyamazishe hayo mawimbi yanaanza kuonekana kwenye biashara yako, anyamazishe hayo mawimbi ambayo yanaanza kuinuka kushindana na uchumi wako na afya yako, anyamazishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naamini unanielewa vizuri mtu wa Mungu hapo ulipo. Nasema na wewe kwa habari hizi kwa sababu najua kwamba kila mwanadamu mwenye akili timamu ana safari yake ya hatima. Kuna vitu amevibeba, kuna ndoto anaziota, kuna maono ameyashikilia, natamani kufika mahali, lakini hutafika bila Mungu. Unamhitaji Mungu katika hiyo safari, maana anasema kulikuwa mpaka kuwe shwari, na mwenye kuleta shwari si wewe, sio digrii zako, sio elimu yako, sio pesa zako. Mwenye kunyamazisha mawimbi kukawa shwari ni Mungu peke yake, ambaye tunamuona hata Yesu Kristo alipokemea upepo, Biblia inasema bahari ikatulia, na ilipotulia watu wakaulizana, huyu ni mtu wa namna gani? Ikiwa hata bahari inamtii. Ndio Mungu ambaye tunamtumikia, tunamhitaji kwenye maisha yetu ili tuweze kufika kwenye hatima yetu. Tunamhitaji Mungu sana. Unamhitaji Mungu, msikilizaji wangu, ili ufike mahali unataka kufika. Hiyo ndoto yako uliyobeba miaka mingi inajirudia mara kwa mara. Ili ufike mahali unapotaka kufika, unamhitaji Mungu sana. Unamhitaji Mungu sana. Narudia tena, unamhitaji Mungu sana ili kufika kwenye hatima yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unamhitaji Mungu sana. Narudia tena, unamhitaji Mungu sana ili ufike kwenye hatima yako. Kile ulichokibeba miaka mingi, hicho ulichokishikilia. Kwa nini ujiulize, mtu wa Mungu, tangu umebeba hiyo kazi, hayo maono, hizo ndoto mpaka leo unaanza kuona vita tu vinaanza kuinuka juu yako. Wenzako pengine wanainuka, lakini bado uko pale pale. Wenzako unaona wanafanikiwa, wewe bado uko pale pale. Ujue ni mawimbi ambayo yanasimama kuzuilia usifike kwenye hatima yako. Lakini leo kwa sauti hii nataka nikwambie liko tumaini. Unakwenda kuvuka. Mungu atanyamazisha mawimbi yanayoinuka juu yako, utaiona ng'ambo na utafika kwenye hatima yako. Utafika ukiwa salama, maana Mungu anakwenda kusimama katikati, atatuliza hiyo bahari, atatuliza mawimbi.
Nawe utaiona kesho yako, utaiona picha ikitimia, ndoto zako zikitimia, maono yako yakitimia. Haijalishi Yusufu alipojaribu kuinuka na kumzima, lakini kwa sababu Mungu alikusudia na akatuliza yale mawimbi. Huyu Yusufu ambaye alikataliwa na ndugu zake, huyu Yusufu aliyesukumwa sukuma na mawimbi, mara shimoni, mara kauzwa, mara kaingia jela, mara kasingiziwa kesi. Huyu Yusufu ni yule ambaye Mungu tunaona mwisho wake akatuliza bahari, akatuliza mawimbi. Siku ya siku akaitwa mheshimiwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni, katika nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hajawahi kukosea. Ayubu anasema katika ile Zaburi ile Ayubu 42, nitaisoma kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 42 mstari wa kwanza na ule wa pili nitaisoma. Ayubu, naomba nisome ya Ayubu haraka haraka. Ayubu 42, Ayubu 42, sorry, 42 mstari ule wa kwanza na wa pili. Haleluya. Nami nimefika hapa, nataka nisome. Anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Naomba nirudie. Ayubu anamwambia Mungu hivi kwamba najua ya kuwa wewe Mungu unaweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana asifiwe. Kile Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kuna wakati wanawaambia watu, nasema kama ni kurogwa, tumerogwa sana. Tumerogwa sana. Lakini kama Mungu hakukusudia, nasema kama Mungu hajakusudia, pamoja na kurogwa tulikorogwa, mpaka leo tuko salama. Wale walioturoga ndio wameshakufa wao na tumewazika. Haleluya. Waliohangaika kwamba si tufe, Mungu nasema makusudi yake hayapingwi wala hayazuiliwi na mtu. Ayubu akasema kusudi la Mungu anajua kabisa halizuiliwi na mtu, hata kama wachawi dunia nzima wakaitana, hata kuzimu kuinuke namna gani, ili kuzimu usifike kwenye hatima ambayo Mungu ameweka mkono wake ndani yake. Nataka nikuambie hawataweza. Na ndio ile Zaburi inasema kwamba watu 1000 watakuja upande wako, watainuka mkono wako wa kuume, hawatakushindana wewe, hatakuweza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Mungu anasema, Ayubu anasema Mungu kusudi lake halizuiliwi na mtu yoyote. Kwa hiyo hata mawimbi yanapoinuka hawezi kuzuia, hayatakuzuia usifike kwenye hatima, hayatazuia usiinuke, usiwe vile Mungu alikusudia uwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini kabisa kwamba kama utasimama na Mungu huyu, hata kama watainuka kiasi gani, hata kama watatega mitego, wavunje nazi, waende si Mombasa, waende si Zambia, waende wapi, au Sumbawanga, wafanye vya kufanya vya kwao, nasema huo upepo na hayo mawimbi hayatakuwa na nguvu juu yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwamba tuko na mazingira na Mungu anasema alichokusudia Mungu kwenye maisha ya mtu atahakikisha amezuia hayo mawimbi yote, ameyatuliza kusudi umefika kwenye hatima yako salama. Hicho ndo Mungu anasubiria ukitimiza. Lakini fanya mazingira ya kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yako, ili Mungu atulize mawimbi, uione kesho yako. Mungu atulize mawimbi, ufike kwenye ndoto zako. Mungu atulize mawimbi, ufike kwenye hatima na furaha yako, maana hatima yako ndo furaha yako, hatima yako ndo heshima yako, hatima yako ndo utu wako, ndo furaha yako na shangwe yako, ndo sherehe yako ukifika kwenye hatima. Hapa nasema walifurahi kwa kuwa mawimbi yametulia. Na mimi natamani ufurahi Mungu atakapoingilia kati, atakapotuliza mawimbi yako. Ufurahi kwa kuwa Mungu anakwenda kutuliza mawimbi, anakusogeza kwenye hatima yako, anakusogeza kwenye furaha yako. Naona tabasamu lako kesho Mungu atakapotuliza mawimbi. Naona tabasamu lako, maana ulichokibeba ni kikubwa sana. Ulichokibeba ni heshima yako, ni heshima ya wazazi wako, ni faraja kwenye ukoo wako, ni faraja. Umebeba kitu kikubwa, wewe ni hazina. Mahali pengine Biblia inasema, Mungu anasema nitakufanya kwamba wewe ndio yule wa kufungua mlango na kufunga. Mungu anakufanya wewe kuwa ni mfungua mlango wa ukoo mzima. Unaenda kufungua mlango kwenye ukoo wenu. Naona mtu hapa ambaye Mungu anaenda kumheshimisha viwango vikubwa, ni kwa sababu Mungu ameamua atulize mawimbi yanayoinuka juu yako. Na mpaka sasa naona Mungu ametuliza mawimbi. Kunaanza kuwa shwari, na mwaka huu tunakwenda ni mwaka wa shwari. Mungu anaenda kutuliza mawimbi, utaiona hatima yako. Nataka niombe kwa ajili yako sasa.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umenipa nafasi anisikilize sasa ninapohudumia neno hili. Baba, tazama, naamini amebeba vitu vikubwa ndani ya moyo wake, pengine ni huduma, pengine ni maisha tu ya dunia ambayo Bwana unatamani amiliki, awe mheshimiwa, awe na jina kubwa katika nchi ya Tanzania. Baba, natamani kumpeleka mahali, lakini yuko adui anayezuia, hata historia ya kwao inamzuia, mapepo, mizimu ya kwao inazuia kwamba hakuna yeyote aliyokufanya anataka kuyafanya, anapingwa na ile damu ya kwao mwenyewe. Baba, ni maombi yangu sasa, kwa sababu maandiko yamesema wewe ndiye mtuliza bahari, na Bwana kile ulichokusudia hakuna adui wa kuzuia. Baba, nakuomba simama kwa ajili ya mtu wako sasa, anza kutiisha kila kitu kinachoinuka, anza kunyamazisha mawimbi yanapoinuka, mpe nafasi ya kufika kwenye bandari yake aliyoitamani kwa muda mrefu. Baba, afike kwenye hatima yake, nami namwombea huyo sasa. Baba, natuliza kila mawimbi aliyokuwa anainuka kwenye maisha yake, anampa hofu na mashaka, lakini kwa jina la Yesu Kristo naweka mkono wangu na kuinua juu ya mbingu, ni kwa ajili ya maisha yako, ili Mungu anyamazishe na hayo mawimbi yalikuwa yanainuka juu yako pale kazini, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako ya biashara, kote Mungu anyamazisha mawimbi kwa jina la Yesu Kristo. Naona sasa mawimbi yananyamaza. Anza kuiona kesho yako, anza kufurahia maisha kwa kuwa Mungu amenyamazisha. Sasa kumekuwa shwari katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sema asante Yesu, nashukuru kwa ajili ya kunifungua na kunisaidia kwenye somo hili. Nimepokea bandari yangu sasa, kumetulia, naiona kesho yangu na nitafika kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mungu awabariki sana.